Rekodi, weka rekodi, vunja rekodi. Ndio mimi sasa, yaani sijawahi kuzungumza katika maulidi mimi, ndio nimeweka rekodi, alafu nimevunja pia rekodi yangu, yani sizungumzi. Vile tumepatana, weka rekodi. Lakini pia kulikuwa na watu watatu. Hao watu watatu wakaambiwa kwamba ukizungumza ndani ya swala, swala yako imeenda. Sasa wakawa wako nyuma ya imamu wanaswali, na bahati nzuri walikuwa wao watatu tu wako nyuma imamu, imamu akicheza mablanda yake kama kawaida. Sasa huyu mmoja ambao kwamba yuko nyuma akasema, imamu huyu tayari kashakosea swala, huyu kumaanisha swala yake naye imeenda, kwa sababu ameambiwa hakuna kuzungumza ndani ya swala, lakini hakuweza kujizuilia. Wa pili sasa kaambia mwenzake sasa, e bwana, si tumekatazwa kuzungumza katika swala. Swala yake naye wa pili imeenda. Sasa huyu watatu sasa ndo anakomboa. Watatu akamwambia, mimi sizungumzi mpaka swala ishe. Umeelewa sio? Yaani inatuonyesha kwamba pana umuhimu sana ya kujifundisha ama ya kusoma, angalau mtu akajua yale mambo ya faradhi. Lakini cha zaidi, pana umuhimu sana ya kuwafundisha hawa watoto wetu ambao kwamba wako mbele yetu ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ajae ndani ya vifua vao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haswa wafundishwe namna gani wema waliopita ama watoto waliopita walikuwa wanafundishwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujaa ndani ya nyoyo zao, alafu ikaleta natija gani ama athari gani? Unaona hawa watoto lau watafundishwa, lau watajazwa Mtume ndani ya nyoyo zao, pataleta athari kubwa sana katika mujtama. Mimi sitaendelea sana wala sitarefusha sana, nataka tugusie ama tuangalie umuhimu wa kujaza mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto. Muadh na Muawadh, hawa ni vijana wawili wa Kiansari. Muadh na Muawadh walisilimu kabla hata hawajamuona Mtume, walisilimu hata kabla Mtume kufika Madina. Mus'ab bin Umair alipofika pale Madina na kuwafundisha watu dini ya Uislamu, wakamsikia Mus'ab akisoma Qur'an, wakapendezwa na maneno kama yale, wakasilimu. Muadh na Muawadh, miaka 8. Lakini wazazi wao walikuwa si Waislamu. Mwanzo kabisa kitu walichofanya vijana kama hawa wawili, walienda kwa mama yao, wakamshawishi, wakamjaza, wakampendekeza Uislamu mpaka mama yao akasilimu. Aliposilimu mama yao, wakamfuata baba yao, lakini bahati mbaya ama mzuri, baba yao alikuwa ni mtu mkubwa sana katika, yani alikuwa ana holi yake haswa ama nyumba yake imejaa masanamu, yeye ndio kiongozi wa masanamu, anachunga masanamu na yeye ni mkubwa sana. Wakamshawishi asilimu baba yao, lakini hakusilimu. Kitu alichofanya baba yao ilikuwa ana pahala hivi amemweka sanamu akimwabudu ndani yake. Pamoja vijana, huyu baba yao ana sanamu katika nyumba fulani hivi ama katika room fulani hivi, anamwabudu sanamu kama yule. Sasa Muadh na Muawadh wakacheza njama, wakacheza mchezo, wakawa wanaamka mapema asubuhi, wanachukua sanamu kama yule, wanakwenda wanalitupa huko katika jaa la taka. Baba yao akija asubuhi hivi akitaka kufanya ibada zake, anaona sanamu hayupo, piga makelele, nakasirika, Na anasema yoyote ambaye kwamba amemtupa sanamu kama huyu Mungu wangu kama huyu atanijua na nini, vitisho. Anazunguka anazunguka mtaani, anampata Mungu wake maskini yuko jaani kule, anamuosha vizuri, anamfuta vumbi, anamleta pahala pake. Akimregesha siku ya pili hivyo hivyo mchezo, anamchukua hivyo. Lakini ilipokuwa inaendelea mchezo kama huu, huyu baba anaitwa Amr ibn al-Jamuh akachukua sanamu kama yule akamweka, akamwambia kwamba sasa wacha niweke upanga hapa ili ujitetee, kwa sababu mimi huwa sipo. Sasa wewe unaibiwa, mimi sipo, Mungu wangu we. Sasa angalau huyo mtu akija, wewe mpige panga, naweka upanga wako hapa sasa, angalau ujitetee kiasi. Sasa ile siku ndio ilikuwa vizuri zaidi, ndio wakachukua ule sanamu au vijana wawili. Siku ile wakaenda wakampata mbwa, mnaita dogi, si ndio? Wakaenda, ilikuwa tena lile kubwa dogi kama lile, wakachukua kamba wakafunga ile sanamu, wakamfunga na lile dogi pamoja na upanga wake. Sasa akija huyu baba yao kutafuta Mungu wake, Mungu hayuko. Na bahati mbaya sasa mbwa amefungwa na dogi, akakasirika sana. Sasa mimi nimekuwekea upanga, wewe kujitetea na umekuja unafungwa na dogi. Sasa tabu gani hii, shida gani? Alhasil moyo wake kidogo ukashuka chini. Mungu wangu umefungwa na dogi hapa tena, kidogo ikashuka chini. Vijana kama kawaida wakaenda wakamrai baba yao, akasilimu naye akasilimu. Akasilimu kupitia vijana. Kwa nini? Kajaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo zao. Lakini isitoshe vijana kama hawa katika kila chakula walikuwa wakila, mama yao alikuwa anawaambia kitu kimoja. Si huwa tunasema sisi bismillahirrahmanirrahim alafu tunakula. Mama yao anasema haya, tupigeni bismillah, lakini kabla ya kula tumlaani Abu Lahab. Ndio wanakula. Yani kila siku wakila anasema tumlaani Abu Lahab, kila siku anasema maneno kama haya. Sasa Abu Jahali ikafika katika wakati imekaribia ya vita vya Badri. Imefika vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa jeshi kwenda kupigana vita vya Badri. Vijana kama hawa wanasemekana ya kwamba Muadh na Muawadh kama si miaka 14 15 hivi, wote wawili, huyu 14 huyu 15, wanataka kwenda jihadi. Kinachowapeleka ni msimamo gani? Ni kitu gani? Ya kwamba mama yao aliwaambia kwamba huyu Abu Jahali kazi yake ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya hiyo tu basi ndio wakajifunga kujiweka katika squad ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufidia nafsi zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii kasida tulioimbiwa hapa, arwahuna fidaun laka, ya kwamba roho zetu ni fidaa kwako wewe ya Rasulullah. Baba yao Amr bin Jamuh ilikuwa kidogo ni kiwete, naye akataka kutoka kwenda jihad kupigana vita vya Badri. Vijana wake akamwambia, baba, usiende, wewe uko na udhuru, wewe umesamehewa, wewe ni kiwete. Akasema hapana. Wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakiana kwamba vijana wataka kwenda, baba ataka kwenda katika vita kama hivi vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini mnamkataza baba yenu? Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu au akamruzuku akapata shahada katika vita kama hivi. Usimkatazeni baba yenu kwenda katika vita kama hivi. Na naamu wakaenda, lakini inasemekana ya kwamba Muadh na Muadh walikuwa katika laini ya mbele katika vita vya Badri, na bahati nzuri walikuwa wamesimama na Abdurrahman bin Auf yuko hapa, mmoja yuko upande hii na mmoja upande huu. Imagine wanaenda katika vita kumtafuta Abu Jahali, wala hamumjui Abu Jahali yuko vipi, wala hawamjui Abu Jahali yani ana nguvu gani ama yuko vipi.
Abdurrahman bin Auf akamwambia kwamba hemu nionyeshe Abu Jahli ni yupi. Unajua Abu Jahli lilikuwa pandikizi la mtu, lilikuwa jidude, lilikuwa limeshiba, lilikuwa lina nguvu na lilikuwa ni shujaa na pia lilikuwa pumbavu. Elewana eh? Naam. Anamnong'oneza Abdurrahman bin Auf, anamwambia kwamba Abu Jahli ni yupi, kwamba kwa nini unamtaja huyu mtu unamjua? Akasema niambie ni yupi Abu Jahli? Aya, kwa sababu gani unamtafuta Abu Jahli? Akasema ya kwamba mama yetu ametuambia ya kwamba huyu anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitu ambacho kwamba ametuahidi mama yetu ya kwamba musiregee katika vita kama hivyo isipokuwa mumemalizana na Abu Jahli, musiregee. Hebu niambie, hawa watoto walikuwa na mahaba kiasi gani? Ama ni nyumba ambayo kwamba imejaa mahaba kiasi gani ya kwamba musiregee katika vita kama hivyo kama hamujamalizana na Abu Jahali. Mmoja saidi nyingine pia anamuita Abdurrahman bin Auf, anamwambia kwamba Abu Jahali ni yupi? Naye anasema kama hivyo hivyo alivyosema mwenzake ya kwamba mama amesema ahadi yake tusiregee isipokuwa turegee. Hakikisha huyu tumembwaga, tumemmaliza. 14 15 kama sisi vile nyumbani 14 15 yetu huwa tunaingia ahadi, wewe unamaliza sinia ngapi, mimi namaliza sinia ngapi, yaani tunashindana hivi. Naona tofauti ya wale na sisi. Naam, Abdurrahman bin Auf akamtafuta hivi, akamwona Abu Jahli anazunguka zunguka hivi, akamwambia kwamba unamwona yule, yule ndio huyo mtu ambaye kwamba mnamtafuta, yule pale anazunguka zunguka, sema kazi yako imeisha. Wallahi, vita lilivyoanza wale watoto, Abdurrahman bin Auf anasema kwamba mimi nikiwaangalia wale watoto mpaka mwisho nawaona direct moja kwa moja wakamwelekea Abu Jahali laanatullahi alayhi, na wakamaliza Abu Jahali. Tuati basi, umeelewa eh? Wakamfuata Abu Jahali na wakamwangusha Abu Jahali, lakini walipomaliza wakawa wanajifakhiri, wakaregea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, tumemaliza. Mtume anamwambia naam, unasemaje? Tumemaliza Abu Jahali. Nyinyi sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud, akamwambia enda peleleze peleleze kama maneno wanaosema ni kweli hao. Na naam, Abdullah bin Mas'ud akaenda akampata yuko mwisho pale, hata idha balaghat alhulqum, pale mwisho mwisho akhiru tarawih. Basi Abdullah bin Mas'ud akammaliza. Sasa lakini walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kila mmoja anajifakhiri, anasema ya Rasulullah, mimi ndo nimemuua, na huyu mwingine anasema ya Rasulullah, mimi ndio nimemuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu alichofanya, bali alichukua upanga kama ule, akaangalia, akamwambia mmefuta upanga wenu damu? Hatujafuta. Akaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi nyote nyinyi mumemuua Abu Jahli. Ni hapa pamoja kwamba si huyu wala si huyu, bali nyote nyinyi mmemaliza Abu Jahli. Hii inatufundisha ya kwamba unaona, pana haja kubwa nyumbani, pana haja kubwa wazazi kuwajaza, kueneza mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo ya watoto wetu kama hawa. Inshallah, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na udhaifu wetu na taksiri yetu na mapungufu yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sitatawilisha, nitamwachia shekhe kwa murabi ya Ustadh Al-Hasan. Ustadh, nafikiri tamalizie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waswahili wana msemo wanasema, badili ya Hasan ni Hussein. Hivyo Ustadh Hassan Kilele ametaadhar kwa sababu ya mafua kidogo, kama imembana. Kwa Ikabidi nisimame mimi Hussein kwa niaba yake. Alhamdulillah kwa mazungumzo ambayo kwamba amezungumza al-akh ndugu yetu Ustadh Ali kuhusiana na mapenzi ya kuwafunza watoto wetu mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mabarobaro wetu namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, na mifano ambayo kwamba ametoa ya Muadh na Muawadh, vijana wawili wa Kimadina ambao kwamba walionyesha mahaba yao kwa Mtume. Wao hawakuenda vita vya Badri kwa sababu ya kunusuru Uislamu wala kwa sababu ya chochote. Wameenda katika vita vya Badri kwa sababu twasikia kuna mtu aitwa Abu Jahal, kazi yake ilikuwa ni kumuudhi Mtume tu, na sisi tumekuja tu kumuudhi yeye basi. Na si kwamba hawa vijana walikuwa laini ya mbele peke yake, bali katika wale walotoka safu ya kwanza kufanya one on one ile challenge, hawa vijana walikuwa wametoka. Ndio Shaiba alipokataa wao wakarudi nyuma, wakatoka Saidina Ali, Saidina Hamza na Ubaida. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao kwamba wamelelewa katika nyumba ina mahaba na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ngao yetu sisi. Sisi twafaa kulea watoto wetu katika mapenzi haya ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vijana wainukie katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona Ustadh Ali ameshika masala ya vijana, na sisi tunataka kuzungumza na vijana, na tunaona wengi waliohudhuria hapa ni vijana. Lazima wazungumzishwe ili vijana wachukue nafasi yao katika jamii. Vijana ni kama wamesahau nafasi yao katika jamii. Misikiti mingi ukienda utapata safu ya kwanza, ya pili, ya tatu ni wazee, kama kwamba hakuna vijana. Lakini siku kuna shughuli katika msikiti, utaona msikiti umejaa vijana. Washangaa vijana kutoka wapi hao? Siku ya Idi peke yake ndio wanakuja msikitini. Vijana wanasahau nafasi katika jamii, wakati dini ambayo kwamba sisi tunajifakhiri nayo ni dini imesimamishwa na vijana, haikusimamishwa na wazee. Pamoja na kwamba tunaheshimu wazee ambao kwamba wamehudhuria, sio kwamba tunawakejeli, lakini dini imesimamishwa na vijana. Na ndio hata wale Ottoman Empire, Daulatul Uthmania, walikuwa wanasema ukiingia msikiti upate safu ni wazee peke yake wako katika safu, na nyuma hakuna kelele ya vijana ama ya watoto, jua hiyo dini imekufa, dead on arrival, kwa sababu wazee wanaondoka na hakuna wenye kureplace. Leo hii katika miji yetu ni wazee wangapi ambao kwamba wameondoka, ile sehemu ambayo kwamba alikuwa akiswali hakuna kijana ameingia kukava ile nafasi. Kama ni imama alikuwa ni mtu mzima, akiondoka vijana washindwa kuvaa viatu vya imama, kwa sababu wakati imama akijaribu kutayarisha vijana hakuna ambaye kwamba kijana alikuwa yuko nini, yuko tayari. Angalia Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, miaka 12, na walompeleka zaidi wasema miaka 14 katika Lailatul Mabit, usiku ambao kwamba Saidina Ali amelala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume afanye hijra, na Saidina Ali ajua, sio kwamba alibahatisha, aliambiwa na Mtume, nataka ulale kitandani hapa kwangu ili mimi nitoke niende hijra, hawa Makureishi wakija wadhanie wewe ni mimi, wakuue. Sio kwamba Mtume alimficha akamchezea kigemu kwamba lala hapa hivi jokes, la, alikuwa anajua mimi nalala kumnusuru Mtume. Mtoto wa miaka 12, 14, 15 yuko tayari kuweka maisha yake chini ili Mtume anusurike, kwa sababu ajua mimi sina faida yoyote katika ulimwengu. Mtume kubakia ndio Uislamu kufanya nini? Kubakia. Saidina Ali akalala Makureishi, lakini japokuwa alipofika Madina, Saidina Ali aulizwa, ilikuwa vipi siku hiyo ulipolala kitandani? Asema, wallahi sijapata usingizi mzuri mzito kama siku hiyo nilolala kitandani nikijua nauliwa kwa sababu ya Mungu na Mtume. Afikiria wewe ungeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lala kitandani, ungelala wewe? Saidina Ali, ilikuwa vipi wewe ukapata usingizi? Akasema kwa sababu mimi nilijua sifi, nilijua siwezi kufa. Mtume akitoka kuna amana za watu aliniachia, akaniambia wale wakiinuka utawapatia amana. Akajua mimi siwezi uliwa mpaka niwapatie amana hawa watu, ndio nikapata usingizi kwa starehe. Hawa ndio vijana.
Na nikisema hivi sisemi kukejeli vijana, nasema kuwa motivate, kuamsha vijana. Tuchukueni sehemu yetu katika jamii. Kuna misemo ambayo kwamba saa zingine sisi tumezoea kusema kwamba vijana wa leo ni wazee wa kesho, sijui ni viongozi wa kesho. Huu msemo ume expire. Mpaka tungoje kesho ndio tupate uongozi. Vijana wa leo ni tuanze uongozi leo, lakini kwa heshima. Si upate mzee msikitini umpige kofi, wewe toka mzee bwana, tushakuchoka. Kwa heshima. Enda na yule mzee taratibu, muoneshe kwamba na wewe unaweza. Yule mzee mwenyewe atakupisha msikitini, atakupisha katika mawaidha, atakupisha kuswalisha, atakupisha sehemu yoyote ambayo kwamba unataka kwenda. Kwa hivyo pamoja na kwamba tunakuhamasisha, hatukuhamasishi uanze kukashifu na kuwapiga wazee. Ujue namna ya kuamiliana na wazee, ukijua na wewe kesho pia utakuwa mzee. Venye utaenda na huyu ndio venye ndio wengine wataenda na nani? Wataenda na wewe kesho. Angalia katika masala ya bai'a, Bai'atul Aqaba, alokuja kuongoza jeshi la watu wa Madina Ansar, kijana Saad, wenyewe anakuambia alikuwa labda ni miaka 18. Miaka 18 ndo alobeba Uislamu, ndo alomhami Mtume, ndo alosil ile deal baina ya Mtume na Ansar mpaka leo hii Uislamu ikaingia Madina. Ni kijana ambaye kwamba labda alikuwa, ingekuwa yuko Kenya angekuwa hana ID. Lakini angalia kazi ambayo kwamba amefanya. Wewe kijana hapo ulipo miaka 30, miaka 20, wewe bado unasema unajua time yangu ya kushine bado, unazeeka. Tuingie katika ulimwengu wenu, ulimwengu ambao kwamba nyinyi mmezoea. Labda nikizungumza ulimwengu wenu ndio mtanifahamu. Sio lazima ufikishe miaka 40 sijui ndio uanze kushine. Kuna watu sisi ulimwengu hakuna sehemu utaenda utaje majina yao isipokuwa watu wanawajua, na ni wamekufa ni vijana wadogo sana. Tupac Shakur, nikisema hivi mtamuelewa kwa sababu ni watu wenu hao. Tupac Shakur, hakuna mahali utaenda duniani mtu ajui Tupac. Tena na zile nyimbo mmezihifadhi zote. Hebu nenda kaangalie huyu Tupac Shakur, hatukuhusiwe kama yeye, tukaangalia umri wake. Tupac Shakur akifa ana miaka 24. Huyo Tupac unayemsikia ni 24 years peke yake. Ametingisha ulimwengu mzima. Wewe uko miaka 36, labda bado unaishi kwenu. Tofauti yako wewe na huyu Tupac ni kitu gani? Toka kwa huyo Tupac Shakur ingia kwa adui yake, mwita Biggie Small. Amekufa na miaka 25, 25 years. Ulimwengu mzima, hata hawa watoto waliokaa hapa, hakuna mtoto ambaye kwamba hamjui Bruce Lee. Bruce Lee amekufa na 32 years peke yake. Lakini angalia legend ambayo kwamba ameweka. Angalia jina ambayo kwamba ameweka 32 years. Wewe labda ukimsikia Bruce Lee unaona ni mtu amekufa na 90. 32 peke yake. Lakini leo hii hakuna lugha ya martial arts ambayo kwamba utazungumza isipokuwa Bruce Lee lazima umtaje. Ndio founders, ndio pioneers wa martial arts. Wewe kijana Muislamu bado umekaa. Unasema ukifika miaka 40 ndio utakuja madarasa kwenda kusoma Fatiha. Hujui hata suratul Fatiha. Na wajigamba wewe ni Muislamu na hujaslimu. Aro, aibu sisi ambao kwamba tuko nayo, hasa sisi vijana wa Kiislamu. Toka kwa Bruce Lee, mtoto wake tu ambaye kwamba alikufa baada ya babake Brandon Lee, amekufa na 29 years, dunia mzima inamjua. Atuingie kwa wale ambao kwamba nyote mnamjua, Bob Marley. Nikisema Bob Marley hapa mimi najua kuna watu wanasema ja Rastafari. Uko hapa hapa. Bob Marley hata alozaliwa leo ajua Bob Marley ni nani. Wewe ushawahi kusoma maisha yake? Huyu mtu amekufa na miaka ngapi? Labda kuna 50, 60. Bob Marley amekufa na 36 years old. 36 peke yake. Angalia anavyotingisha dunia. Alitumia umri wake vizuri, si kwa pande ya Mungu, kwa pande mwingine. Leo hii ameweka legacy. Wewe Muislamu watumia umri wako vipi? Nimekutajia hawa ili upate kunielewa. Maana nikikutajia Muadh bin Jabal unasema maswahaba, maswahaba. Ndio mazungumzo yetu sisi wanayo, wamemuona Mtume, mimi nimeona nani? Sasa nakutajia wale ambao kwamba hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawamjui nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. 36 years old Bob Marley ndio age ambayo kwamba amekufa nayo, lakini ni wapi utaenda useme Bob Marley, mtu akwambia huyu nani?
Hebu niambie wewe, dunia gani utaenda? Hata Maka ukienda, ukitaja Bob Marley anajulikana. Sasa hivi Waarabu wameanza kutoa nyimbo za Bob Marley za Kiarabu, wanajua kwa sababu ya dawa ambayo kwamba amefanya. Wewe umefanya kitu gani? Hapa kwetu Kenya tuna minister ambaye kwamba kuna buildings, kuna barabara, kuna sehemu ambayo kwamba zinaitwa kwa jina lake, Tom Mboya. Kaangalie Tom Mboya amekufa na miaka ngapi? 39 years, hata 40 hajafika. Yaani hata wahi hakupata. 39 years. Lakini angalia Tom Mboya, utamtaja wapi Tom Mboya ndani ya Kenya? The most powerful minister ambaye kwamba tulikuwa naye. Sisi vijana tuko wapi? Wewe umefikisha 39 years, hata una habari. Umefikisha 40 years, kaburi ya kwambia njoo, wewe hata una habari. Unaishi ni kama unaona utaishi dunia maisha yako yote. Vijana, tuchukueni nafasi yetu katika ulimwengu. Alexander the Great, philosopher wa hali ya juu, ambaye kwamba ametembea dunia mzima, amekonka dunia mzima, ikiwa ni Amerika, ikiwa ni Egypt, ikiwa ni wapi, amepita kote huko. Leo hii Alexander the Great, wewe unaweza kusikia hili jina ukaona ano watu waliishi 80s, 90. Alexander the Great amekufa na 32 years. 32 years, mimi mkubwa wake. 32 years Alexander the Great. Hawa jamaa walikuwa wakiishi siku kama zetu. Yaani siku moja yao ni kama siku yetu. Mbona wamefanya mambo maajabu ajabu? Kwa sababu walipanga, walikuwa na mikakati, walikaa, wakajua thamani yao na wakajua umuhimu wao. Sisi siku hizi tuishi tu. Umeamka, magharibi imeingia, asubuhi imeingia, uelewi kunaendelea nini, wewe huko tu. Vijana, mimi naongea na vijana. Wazee hawa tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma. Wazee hayo mambo yashapita, kwa sababu hawa wazee tayari mambo yao wamemaliza. Ni mimi na wewe tumebakia. Twafanyia nini Muislamu? Twafanyia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu Mtume tulokaa hapa msikitini kumsifu leo hii akatoka akuulize tu wewe kitu kimoja, wewe kama fulani bin fulani una miaka mingapi? 26. Mimi Muhammad ushawahi kunifanyia nini la kunifurahisha? Utamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umewahi kusilimisha mtu? Umefungua madrasa? Umewahi kuswalisha tarawih? Sasa wewe faida yako katika Uislamu kitu gani? Umetosheka kwamba wewe ni Muhammad Hassan? Maana sisi tumekuwa na upuzi siku hizi. Upuzi wetu ni kwamba maadamu mimi ni Muislamu yakfika la ilaha illallah. Hii la ilaha illallah inanitosha. Hayo mengine Mtume ataita side. Shekhe, shekhe taratibu. Hiyo la ilaha illallah yako iangalie, yaweza kuwa umekosea kitu. La ilaha illallah yako sio la ilaha illallah ya wale waliopita. Tuangalieni Uislamu. Wewe kijana, kuwa na fakhri, kijana kuwa na motisha, kuwa na bidii na Uislamu. Simama kama Muislamu. Sisi vijana Waislamu tumemalizwa na wenyewe kwa malizana wenyewe kwa wenyewe. Tumemalizwa na dawa, madawa ya kulevya. Kila mahali ambapo kwamba kuna town za Waislamu utaona madawa ndio yako kwa wingi, kwa sababu future generation yetu wanauawa. Wale ambao kwamba ni maadui wetu wana prepare vijana wao. Sisi vijana wetu hata ukienda katika maskuli, katika mauniversity, wallahi angalia tunachosomeshwa sisi ni tofauti na kitu ambacho kwamba kule wanasoma. Kule kuna vitu wanasoma, watu wanafungua simu, wanaunda simu. Wewe mtoto wako amepewa homework leo, ilikuwa tukizungumza homework ya kwenda kuchemsha mahindi na kuchemsha mayai boiled. Afternoon. Kuna nchi homework yao ni ile taa bulb, mtoto anapatiwa ndio homework yake. Kesho aje ile bulb imewaka, amepatiwa bulb imeungua, kesho akuje imewaka. Kwa nini hawa wasikuwe na maendeleo? Wewe uko huku mende iko na mguu ngapi? Shule syllabus, mende iko na mguu, itanisaidia nini katika maisha mimi? Lakini tukisema tuonekana kama tunaleta siasa kali, sio siasa kali, tunajaribu kuangalia ulimwengu wetu mali tunaenda, na education system yetu pia imetufeli. Vitu ambavyo kwamba zinasomeshwa ni vitu tofauti na zingine. Nikimaliza, leo hii kuna mtu ambaye kwamba aitwa Mark Zuckerberg, ndio mwenye Facebook, ndio mwenye WhatsApp, ndio mwenye Instagram, sijui na yani social media zote ziko chini yake. Ndio imeandikwa. Hebu ka Google huyu kijana ana miaka mingapi? Na utaona maajabu anafanya. 41 years old. 41 years old anaweza kucontrol dunia, kwa sababu leo hii mahali yuko akafunga tu WhatsApp. Mimi namzungumza, Akafunga Facebook, amchat, akafunga Instagram. Ndio, yani 41 years old, lakini yuko katika position ana control dunia na kidole chake peke yake. Waislamu sisi tuko wapi? Hiyo elimu ndio elimu yetu sisi, lakini tulipozubaa walitu overtake, waka take over kila kitu. Tulipozubaa sisi kwamba wewe una ibada yako ni kuja kuswali hapo, ukimaliza kuswali wewe na Muislamu mashallah, pepo tele, umeingia peponi na swala yako. Shekhe, Mtume alipoingia Madina hakushughulika na msikiti peke yake, hakujenga msikiti wakakaa msikitini bana la ilaha illa Allah. Mtume alishughulika na hizo, aliangalia economy. Economy ya Madina iko kwa mikono ya nani? Ya Yahudi. Lazima tuweke soko, hii economy ilikuwa irudi hapa kwetu. Hizi ni vitu ambavyo kwamba tunafaa kuwa nazo na fikra tunafaa kuwa nazo. Vijana wa huku Kamangu na Karai na Kikuyu mzima, mujue kwamba kuna kazi inawasubiri, sio kukaa tu kusema mimi bado, mimi bado, mimi bado. Wakati utakuwa tayari, malakul maut atakuwa amesimama mbele yako. Kazi ni sasa, watu waanze kufanya kazi na uwajibike kama kijana wa Kiislamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.